Umenielewa eh? Wachukue wakaweka kwenye viti vyao. Fanye taratibu. Na watu wa ndani
Wala siwezi kufanya kujifanya.
Naona mambo mazuri.
Mazuri kabisa.
Haya, asante sana. Asante, salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Habari za Morogoro? Salama wazee. Ndio, ni hali zaidi. Alhamdulillah, asante.
Kwa hiyo ni mnyonge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika wewe ni hazina ya Tanzania. Nimalizie kwa kusema tupelekee salamu kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampenda sana na JMAT tunamuunga mkono kwa asilimia zote, na tutashirikiana naye na tunaendelea kuzifanyia kazi zile R4 ambazo ndani yake kuna maridhiano. Lakini mwisho tunatarajia kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tarehe 26 mwezi wa pili 2025 kule mkoani Arusha, tunategemea tutakuwa na siku ya Maridhiano Day ambayo tumemwomba mama ili awe mgeni rasmi, na ni sherehe ambazo huwa tunazifanya kila mwaka. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote ili tuweze kukutana Arusha tarehe 26. Na wewe kama muasisi wa chombo hiki mzee, hatutakuacha, tutakualika ili ushirikiane nasi tarehe 26 katika siku ya Maridhiano Day ili uendelee kushuhudia matunda ya chombo chako. Baada ya kuyasema haya, nikuombe sasa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, uchukue nafasi yako na maiki yako tuliyokuandalia ni maiki ya wananchi. Karibu kule upande wa kulia, ili uwe huru utuambie yale ambayo ungependa utuambie. Karibu sana.
Lakini uhuru wa vyombo vya habari kufanya mambo mema.
Si uhuru wa mtu kujieleza kuchochea ghasia zinazoweza kusababisha amani kuvunjika na watu wakauana. Uhuru huu hapana. Huu ni uhuru hasi. Tunataka uhuru hasi. Tunataka uhuru chanya, uhuru ambao unaotumika kujenga, sio uhuru unaotumika kubomoa. Katika yale mauaji ya kimbari ya Rwanda, kazi kubwa ilifanywa na Radio Mille Collines. Ndio ilifanya kazi kubwa ya kuchochea mpaka watu wakauawa kiasi kile. Kwa sio swala tu unajua, lakini it's freedom, freedom of the television, freedom of the radio. Hapana bwana. Na mkiendekeza hayo na huku nchi inaangamia, ni wenyewe mnaoendekeza wapumbavu. Hata uhuru una mipaka. Lakini kwa vile kimsingi jambo hili lilikuwa limepata mwelekeo wa kidini na lilitishia kuligawa taifa na kuwatenganisha Watanzania kwa misingi ya kidini badala ya kuunganisha, busara ikatuongoza kuwa tufanye mazungumzo na viongozi wa dini, kwamba hao viongozi wa dini watusaidie kutuongoza kupata ufumbuzi na kututoa hapo tulipokuwa. Tukiongozwa na mtizamo huo, mimi na Waziri Mkuu Pinda na baadhi ya viongozi wenzangu wakati katika serikali tukaamua kufanya kazi ya ziada. Kwa lugha ya siku hizi tulipiga kazi mpaka usiku wa manane, wakati mwingine kukutana na viongozi wa dini kuhusu chanzo cha mgogoro na mapendekezo kuhusu namna ya kupata ufumbuzi. Lakini pia tulikutana na wadau wengine pia katika jamii ambao sio lazima wawe viongozi wa dini, lakini kuna watu katika jamii wana kauli, wanasikilizwa na wana maarifa yanaweza kusaidia. Kilichotupa faraja ni kwa viongozi wa dini nao walisikitishwa na kilichotokea na waliona kwamba ni mgogoro ambao haukuwa na sababu ya kuwepo. Wote kwa pamoja walikubaliana kuwa viongozi wa dini zote na madhehebu yote warejee kwa waumini wao kuwatuliza na kuwasihi waache misimamo ya kushabikia ugomvi baina ya Wakristo na Waislamu. Unajua, wakati wote bwana kwa rais nilikuwa nasema katika kitu ambacho wakati wote tukiepuke ni ugomvi kati ya Wakristo na Waislamu kwa dini zao. Hauna mshindi, hauna aliyeshindwa. Kwa sababu hata yule aliyekufa anaamini kwamba amekufa shujaa na anaelekea peponi. Kitu ambacho wakati wote tujitahidi kuepuka hayo, tusifike hapo. Kwa sababu kila mmoja anasema anapigania dini yake, na kwamba katika kupigana kule anga zinafunguliwa moja kwa moja. Ni kuepuka kufika hapo. Lakini hatujawahi kuwa hivyo, na wala sio mwenendo wa Watanzania kugombana kwa dini.
Ni ndugu. Na ndani ya familia moja kuna Wakristo, kuna Waislamu. Ndiyo wapo. Babu yangu yule Muislamu, lakini kaka yake Mkristo. Ni babu yangu kachagua. Hata na yeye wanawe wako Waislamu na wako Wakristo. Sasa sio anakwenda kwenye dini ya baba mdogo. Sasa kila mtu anachagua. Hatubaguani. Hatuwezi kusema kwamba wewe sasa umekuwa Mkristo basi hapa kwetu nyumbani kwa sababu sisi ni Waislamu usije. Hatufanyi. Lakini tukijenga chokochoko za chuki za dini, hata ndugu watachukiana, hata ndugu watauana. Wakristo na Waislamu wanaishi nyumba moja, nyumba ya vyumba vinne, nyumba ya vyumba sita, watu wamepanga pale, chumba hiki yuko Mkristo, chumba hiki yuko Muislamu, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanashirikiana kwa mambo mengi ya kijamii. Ikimkuta huyu, wote wako pamoja. Hata majirani, nyumba moja ya Wakristo, nyingine ya Waislamu, ikimkuta huyu wanakusanyika wote. Utakapokwenda pale kwenye msiba, sio kwamba pale kwa sababu amekufa Mkristo pale utakuta Wakristo tu, hapana. Na Waislamu majirani zao wapo. Anapopata msiba Muislamu na Wakristo majirani zao wapo. Pia kujaribu kupandikiza chuki ya dini, faida yake ni nini? Mpaka mfike mahali mnauana. Lakini watu wanaoana, sitaki kuuliza wangapi Waislamu wanawake wa Kristo na wangapi Wakristo wanawake Waislamu mpaka wanazeeka. Hakuna kwenda kubariki ndoa. Kila mmoja akiamka asubuhi Ijumaa anakwenda msikitini, mwingine Jumapili anakwenda kanisani. Wamezaa, wana watoto na wanaendelea kuishi. Hayo ndio maisha ya Watanzania. Sasa ilikuwa inataka kupandikizwa sumu ambayo si maisha yetu. Lakini tukaona sisi kwenye serikali wajibu wetu ni kuchukua yale ya kiusalama tu. Anayetumia televisheni yake kuchochea, naambia wewe televisheni yako tumeizima. Anayetumia redio kuchochea, wewe redio yako blog yako tumeizima, gazeti lako tumelifunga. Hayo yako ndani ya uwezo wetu. Ukimgundua na yule anayechochea, naambia basi hebu kwanza nenda kapumzike kidogo, maana unapata tabu kidogo ya kuishi kwenye jamii. Takupatia mahali pazuri pa kwenda kupumzika, maana ukana jamii hebu kaa nje huku kuna kusumbua wewe. Kwa hiyo na kutokana na ule ukweli kwamba wanaishi nyumba moja, wale wale wanaishi pamoja, wanashirikiana kwa kila kitu, ndio maana wakajenga ile tabia kwamba nikiwa na kuku mie Joni nitamtafuta Abdalla nichinjie, ili nisile peke yangu. Nitakapokuwa na shughuli ya ndoa, ya msiba, kwenye msiba ule, kwenye ndoa watakuja na Waislamu. Nisifanye kazi pale kusema jamani, kuna Waislamu hapa, nyama yenu hapa haipo, au upande ule kuna nyama ya ya Waislamu, upande huu kuna nyama ya Wakristo. Yaani si tabia yetu, si tabia yetu. Sasa kulikuwa na watu wajaribu kutengeneza kitu kipya, lakini utakitengenezaje kitu kipya? Kwa sababu ndani ya jamii hiyo wamo Wakristo na Waislamu. Hapo wanapoishi wanaishi Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo tukasema haya tunakopelekwa huku siku, na viongozi wa dini walikuwa categorical kwenye hilo. Nakumbuka wakati pale tulipokuwa Ikulu, kuna mchungaji mmoja akasema, Rais, kwa nini usitoe agizo kwamba na Wakristo nao wanaweza kuchinja? Nikamwambia siwezi kutoa agizo hilo kwa sababu utaratibu huu haukutengenezwa na Waislamu. Utaratibu huu haukutengenezwa na serikali, si amri ya serikali, si maagizo ya rais. Jamii yenyewe ikakubaliana waishi hivyo. Walipokubaliana huko, pengine hata mie sijazaliwa, hata baba yangu hajazaliwa, maana baba yangu alizaliwa 1913, naye ameyakuta. Babu yangu 1890 si huko, naye ameukuta utaratibu huo. Leo nitokee mie rais sasa nasema haya, kuanzia leo. Nikamwambia haiwezekani. Lakini Mkristo anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe na ana hakika kwamba chakula kile anakula yeye mwenyewe, si anachinja mwenyewe. Lakini pale anapoona kwamba niko kwenye nyumba ya vyumba 6 na mtoto wa jirani naye anaweza kuja kula, siwezi kumwambia usile, anamtafuta. Kwa hiyo nikasema jamani, hilo mimi huko msinipeleke. Ni utaratibu jamii yenyewe iliutengeneza. Kama iko siku jamii itaona hakuna haja ya kuendelea na utaratibu huo, jamii yenyewe itabadili, lakini sio amri ya serikali. Baada ya kukutana na viongozi wa dini Wakristo na Waislamu, kwanza tulianza kwa makundi yao peke yao. Tukaona sasa ni vizuri tufanye mkutano wa pamoja, tuunganishe wote, wakae pamoja, wazungumze haya. Mazungumzo hayo na mashauriano hayo tuliamua tuyafanyie pale White Sands Hotel, na Sheikh Alhadi amegusia pale tu. Sio kwamba walizungumza yale mnayoona mazuri, lakini pia walipeana uhuru wa kuzungumza hivi, na nyie mnaona sisi kuna mabaya gani? Nyinyi Wakristo mnaona kuna mabaya gani kwa Waislamu? Na nyinyi Waislamu mnaona kuna mabaya gani kwa wenzenu wanayowafanyia ambayo mngependa haya. Mkutano ulikuwa mzuri. Mimi nilikwenda nikaufungua tu kuweka msimamo, na msimamo wangu nasema kwamba tunataka Watanzania waishi kama walivyokuwa wanaishi miaka yote. Kristo na Waislamu hawabaguani, wanaishi pamoja, wanatafuta hili tukifanya mwenzetu itamkarahisha, hili tukifanya mwenzetu hivyo basi, na mambo yamekuwa yanakwenda. Kwa hiyo mkutano ukawa mzuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Pinda, yeye alikuwa nao Bega kwa bega katika kipindi chote cha mazungumzo yale wakati akiwa waziri mkuu. Na majadiliano yoyote ilidhihirika tu kwamba haikuonekana sababu ya kufarakana, kama alivyosema nadhani katibu mkuu au amesema Sheikh Alhadi, aliyekuwa Muislamu atabaki kuwa Muislamu, aliyekuwa Mkristo atabaki kuwa Mkristo. Sasa utafanyaje? Huna namna ya kuwabadilisha, utawachinja? Huwezi kuwachinja. Lazima mtengeneze utaratibu wa namna ya kuishi pamoja kwa amani, kwa kustahiana, kwa kuvumiliana, na ndio imekuwa maisha yetu. Ndivyo majadiliano hayo ilipoonekana hekima ya kuwa na jumuiya, kwamba isiwe wamekutana pale mara moja kwa sababu limetokea hili tatizo, basi wanaachana, kila mmoja anakwenda kwake, Lugha. Lakini watu wanaoana, sitaki kuuliza wangapi Waislamu wanawake wa Kristo na wangapi Wakristo wanawake Waislamu, mpaka wanazeeka. Hakuna kwenda kubariki ndoa. Kila mmoja akiamka asubuhi Ijumaa anakwenda msikitini, mwingine Jumapili anakwenda kanisani. Wamezaa, wana watoto na wanaendelea kuishi. Hayo ndio maisha ya Sasa ilikuwa inataka kupandikizwa sumu ambayo si maisha yetu. Ni tukaona sisi kwenye serikali wajibu wetu ni kuchukua yale ya Kiislamu. Anayetumia televisheni yake kuchochea, wewe televisheni yako tumeizima. Anayetumia redio kuchochea, wewe redio yako, blog yako tumeizima, gazeti lako tumelifunga. Hayo yako ndani ya uwezo wetu. Tukimgundua na yule anayechochea, tunaambia basi hebu kwanza nenda kapumzike kidogo, maana unapata tabu kidogo ya kuishi kwenye jamii. Tutakupatia mahali pazuri pa kwenda kupumzika. Maana jamii kukaa nje huku kunakusumbua wewe. Hiyo na kutokana na ule ukweli kwamba wanaishi nyumba moja, wale wale wanaishi pamoja, wanashirikiana kwa kila kitu, ndio maana wakajenga ile tabia kwamba nikiwa na kuku mie jioni nitamtafuta Abdalla nichinjie, ili nisile peke yangu. Nitakapokuwa na shughuli ya ndoa, ya msiba, kwenye msiba ule, kwenye ndoa watakuja na Waislamu. Nisifanye kazi pale kusema jamani, kuna Waislamu hapa, nyama yenu hapa haipo, au upande ule kuna nyama ya Waislamu, upande huu kuna nyama ya Wakristo. Si tabia yetu, si tabia yetu. Sasa kulikuwa na watu wanajaribu kutengeneza kitu kipya, lakini utakitengenezaje kitu kipya? Kwa sababu ndani ya jamii hiyo wamo Wakristo na Waislamu. Hapo wanapoishi wanaishi Wakristo na Waislamu. Kwa tukasema haya tunakopelekwa huku si. Na viongozi wa dini walikuwa categorical kwenye hilo. Nakumbuka wakati pale tulipokuwa Ikulu, kuna mchungaji mmoja akasema, Rais, Nini usitoe agizo kwamba na Wakristo nao wanaweza kuchinja? Nikamwambia siwezi kutoa agizo hilo kwa sababu utaratibu huu haukutengenezwa na Waislamu. Utaratibu huu haukutengenezwa na serikali, si amri ya serikali, si maagizo ya rais. Jamii yenyewe ikakubaliana waishi hivyo. Walipokubaliana huko, pengine hata mie sijazaliwa, hata baba yangu hajazaliwa, maana baba yangu alizaliwa 1913, naye ameyakuta. Babu yangu 1890 si huko, naye ameukuta utaratibu huo. Leo nitokee mie rais sasa nasema haya, kuanzia leo. Nikamwambia haiwezekani. Lakini Mkristo anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe na ana hakika kwamba chakula kile anakula yeye mwenyewe, si anachinja mwenyewe. Lakini pale anapoona kwamba niko kwenye nyumba ya vyumba 6 na mtoto wa jirani naye anaweza kuja kula, siwezi kumwambia usile, anamtafuta. Kwa hiyo nikasema jamani, hilo mimi huko msilipeleke. Ni utaratibu jamii yenyewe iliutengeneza. Kama ipo siku jamii itaona hakuna haja ya kuendelea na utaratibu huo, jamii yenyewe itabadili, lakini sio amri ya serikali. Baada ya kukutana na viongozi wa dini Wakristo na Waislamu, kwanza tulianza kwa makundi yao peke yao. Tukaona sasa ni vizuri tufanye mkutano wa pamoja, waunganishe wote, wakae pamoja, wazungumze haya. Mazungumzo hayo na mashauriano hayo tuliamua tuyafanyie pale White Sands Hotel, na Sheikh Alhadi amegusia pale tu. Sio kwamba walizungumza yale mnayoona mazuri, lakini pia walipeana uhuru wa kuzungumza hivi, na nyie mnaona sisi tuna mabaya gani? Nyinyi Wakristo mnaona kuna mabaya gani kwa Waislamu? Na nyinyi Waislamu mnaona kuna mabaya gani kwa wenzenu wanayowafanyia ambayo mngependa haya. Mkutano ulikuwa mzuri. Mimi nilikwenda nikaufungua tu kuweka msimamo, na msimamo wangu nasema kwamba tunataka Watanzania waishi kama walivyokuwa wanaishi miaka yote. Kristo na Waislamu hawabaguani, wanaishi pamoja, wanatafuta hili tukifanya mwenzetu litamfurahisha, hili tukifanya mwenzetu hivi, basi na mambo yamekuwa na. Kwa hiyo mkutano ukawa mzuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Pinda, yeye alikuwa nao bega kwa bega katika kipindi chote cha mazungumzo yale akiwa waziri mkuu, na majadiliano yoyote ilidhihirika tu kwamba haikuonekana sababu ya kufarakana, kama alivyosema nadhani katibu mkuu au amesema Sheikh Alhadi, aliyekuwa Muislamu atabaki kuwa Muislamu, aliyekuwa Mkristo atabaki kuwa Mkristo. Sasa utafanyaje? Huna namna ya kuwabadilisha, utawachinja? Huwezi kuwachinja.
Lazima mtengeneze utaratibu wa namna ya kuishi pamoja kwa amani, kwa kustahiana, kwa kuvumiliana, na ndio imekuwa maisha yetu. Ndipo majadiliano hayo ilipoonekana hekima ya kuwa na jumuiya, kwamba isiwe wamekutana pale mara moja kwa sababu limetokea hili tatizo, basi wanaachana, kila mmoja anakwenda kwake, Lugha ya shemeji zangu kule Lindi kule, wanamwagikana. Anajua anachotumia kule shemeji zangu kumwagikana, kwamba wakishamwagikana pale, kila mmoja anarudi kwake. Kaka Kuntu alikuwa anarudi Iringa na teki yake, na wengine huku, Mufti anarudi Kinondoni. Sema hapana, tukiwa tumekutana alafu tukawachana, hatutengenezi msingi wa kutafuta jawabu la kudumu. Tengeneze chombo ambacho kitatupa nafasi ya kukutana mara kwa mara, kuzungumza. Katika kuzungumza tunaelewana, tunatambua kumbe bwana, hofu tulizokuwa nazo hazipo. Ubaya tunaofikiria kwamba upo kwa upande ule, kumbe haupo. Kwamba kuna mengi ya kuwa pamoja kuliko kuwa na mengi ya kutofautiana. Kwa hiyo ndipo hekima ikaonekana isiwe mkutano wa kumwagikana, ila uwe ni mkutano wa kuendelea kuwa pamoja. Na ndio hekima iliyoizaa jumuiya. Nafurahi kuona kwamba toka jumuiya imeundwa imeendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri inayoonekana ya kudumisha umoja, amani na mshikamano. Wako wengi tu, wako wengi. Unakuta wewe jina gani? Anasema uko unanitakia nini? Wewe shughulika na yako. Kwani John si jina tu? Kwani Abdalla si jina tu? Kwa hiyo inanipa faraja kuona jumuiya hii chini ya ulezi wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda inazidi kukua, inazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa kweli ningeshangaa kama isingekuwa hivyo. Kwa nini? Pinda anaijua chungu na tamu tuliyopitia mpaka tukafikia kukutanika viongozi wote wa dini zote. Mkutano mkubwa sana haujawahi kutokea kama alivyosema Sheikh Alhadi, kukaa pale na tukasema wakae hapa hapa hotelini, wale pamoja, walale pamoja, wapate muda mwingi wa kuzungumza miongoni mwao. Pengine wengine hawajawahi kukutana na Waislamu, pengine na wengine hawajawahi kukutana na askofu. Sasa watakapokaa pale pamoja, watakapokula pamoja, ndio watakapoanza kufahamiana na kuanza kujua kwamba bwana, tofauti yetu ni kwenye vitabu vyetu, lakini kwenye ubinadamu wetu sisi ni sawa sawa. Kwa hiyo hivyo visiwe vyanzo vya sisi kutugawa kwenye ule ubinadamu wetu mpaka tunafika mahali. Faraja yangu ni kwamba siku hizi hatusikii tena mijadala ya malumbano ya kidini, na hata zinapojitokeza dalili za namna hiyo, chombo hiki kipo na wamekuwa wanakwenda hapo, wanaingilia kati na jawabu linapatikana.
Wenyewe tu wanakemea, kuthibitisha tu kwamba kazi inayofanya jumuiya hii ni kazi yenye mafanikio. Nawapongeza sana, tafadhalini endeleeni kufanya hivyo, kazi iendelee. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, mabibi na mabwana, leo hii Jumuiya ya Maridhiano imekuwa taasisi imara, inafanya kazi nyingi zaidi ya zile zilizotufanya tuiunde. Maana sisi tuliunda pale kujaribu kutafuta tatizo hilo ambalo tungeliacha saizi sijui tungekuwa wapi. Maana unaanza kusema na Biharamuro kuna hivi, maana na halafu na watu wetu ni waongo, wakwambia ni huko na wanapigana, hakuna habari hiyo. Sasa ndio tukigundua wale wanaopiga hizo habari za uongo hizo, wale wewe tafuta mahali pazuri pa kukaa, tuachie hii nchi yetu iweze wako watasema haki za binadamu na nini, lakini haki za binadamu usimwachie mtu, umwachie haki ya kufanya jambo litakaloangamiza maisha ya binadamu wengi. Anayo haki, lakini sio haki ya kusababisha vifo vya wengi. Hapana. Mkiona kwamba na hiyo nayo ni haki, basi mimi niko msomi kwamba mnafanya kazi nyingine zaidi ya ile ya kwanza, lakini ni kazi muhimu kwa sababu zinahusu maisha ya jamii, kwamba zisipofanyika au zikifanyika vizuri zinahakikisha usalama wa jamii. Imeelezwa na katibu mkuu, imetusaidia kule Ngorongoro kulipotokea ile standoff, wote tukawa na wasiwasi. Maana ukiona ile picha ile imepigwa picha, sasa sijui kama wanapiga kompyuta ile, unaona maafisa wengi mpaka kule huoni kwa nasikia. Sema hivi hawa wana PA za namna gani mpaka yule wa mwisho kule anasikia. Lakini umeingia pale umeweza kusaidia. Migogoro ya wakulima na wafugaji, mnakuwa mnaingia kati, mnakuwa mnaingilia. Naomba endeleeni, kwa sababu ni eneo lingine pia lisiposimamiwa vizuri hakutakuwa migogoro kati ya Waislamu na Wakristo, ila kutakuwa na vita ya wakulima na wafugaji. Nao pia ni kondoo wa Bwana ambao mna jukumu la kuwalea, kuwachunga. Mnalifanya vizuri. Mnapinga ukatili na mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi. Hili ni tatizo lilikuwepo wakati wangu, lilikuwepo. Wakamata wanaohukumiwa wapeleka mahakamani, wako waliohukumiwa kifo na bado wako magerezani wanasubiri kibali kitolewe wanyongwe, lakini nalo lina mjadala kweli. Maana hatimaye aliyeua nani? Maana mahakama inasema utanyongwa mpaka kufa, lakini hatimaye mwishoni kuna mtu anayesema sasa anyongwe. Kwa hiyo sasa huyo rais huyo ndio mnyongaji.
Naenda kazi tu, najua mbele nitawasumbulieni hapa. Safari moja nilikuwa nimekasirika kweli. Sasa ni hotuba yangu ya mwisho wa mwaka, mara huwa naifanyia kule Serengeti. Mara nikienda kule Serengeti kuna simu, kuna mtu anayekuja mzee, hapa kuna mgeni. Na nilikuwa nikifika pale kwa mkoa ananipokea pale Seronera Airport, mbia sawa, nakushukuru, nenda zako kafanye kazi, mie hapa nikuja kupumzika, sina kazi. Kwa hiyo pale nakaa mie na wasaidizi wangu. Kwa tunaandika ile hotuba. Safari moja nikaandika kwenye ile hotuba kwamba safari hii nitaidhinisha hawa wanaoua albino waliohukumiwa wanyongwe. Sasa wasaidizi wangu wakaiona ile draft, karibu hotuba ya mwisho wa mwaka, wakanifuata wote kule. Mzee, tunajua umekasirika, lakini usifike mpaka huku. Pia watu wanaua wanakera sana, tusiponyonga hawa wataendelea. Basi mwishoni walinizidi nguvu, nikakata ile sentensi, nikaelezea hasira yangu tu, nitaendelea kuwafunga tu na maisha basi. Kwa kweli ni kitu kinatusikitisha sana, kama kale kabinti kale ka Bukoba kule juzi, na baba yumo na padri yumo, yani vitu vingine vya ajabu kweli. Sasa sijui hivi, yani hata akili ya mwanadamu inayofanya kazi wakati mwingine unashangaa, hivi kidole cha albino kweli kitakupa utajiri badala ya kufanya kazi? Sema kama kidole kitakupa utajiri, basi maalbino wale wangekuwa wote mabilionea, maana wao wana mwili mzima. Wangekuwa ndio mabilionea. Mimi sijui, lakini ni yale kila mtu ana zake. Lakini kwa jumla nasema kwa hakika mnafanya kazi nzuri. Mmekuwa sasa ni washirika wa kutumainiwa wa serikali katika kudumisha umoja, amani, ustawi wa Tanzania na ustaarabu. Maana mambo mengine wanadamu wanafanya hayana ustaarabu, lakini wako watu wanataka watulazimishe yaonekane ndio utaalamu wa sasa. La haula. Mmefanya zoezi lile la kuhimiza katika siku yenu ya changia watu damu, jambo kubwa sana. Maana hospitali pale ukiwa na mgonjwa wako naambiwa na wewe uchangie damu. Basi hiyo damu mnaochangia nyie, wagonjwa wanapewa bila kulazimisha kutoa damu, changie. Maana wakati mwingine kama huchangii mgonjwa wako hapewi damu, na hawajali kwamba damu uliyotoa wewe ni ya grupu lako ile. Wewe unatakiwa kuchangia tu, kwamba ukichangia kama yangu ni O positive, basi kama ni A, AB, wanakwenda kule kwenye benki ya AB wanatoa, na wewe ile uliotoa itakwenda kumpa mwingine wa O positive siku atakapohitaji. Kina mama wanahitaji sana wakati wa kujifungua, wengine damu zinakuwa zinatoka nyingi, watu wanapata ajali, na siku hizi na bodaboda tena ndio usiseme. Watu wanaumwa tu maradhi ya damu zinakauka. Kwa jamani, ni jambo jema sana.
Ndio lile lililotushawishi kuanzisha, lakini mmejiongeza vizuri, mnaendelea kufanya mambo mema, tafadhali endeleeni kuyafanya. Mnashughulika pia, mnajihusisha na hifadhi ya mazingira. Dunia hii hatuna nyingine, ardhi haiongezeki, wanadamu wanaongezeka. Wakati wa uhuru tulikuwa watu milioni 9 tu, leo tuko wangapi? 61. Lakini Tanzania ni ile ile, haikuongezeka na haitaongezeka, na hakuna ardhi ya mtu kwenda kupora. Kwa hiyo hii tuliyokuwa nayo ni lazima tuienzi, tuitunze. Sasa uchafuzi wa hali ya hewa, hizi kuna neno zuri, tabia nchi, matatizo ya tabia nchi yanafanya hii dunia ambayo wote tunasema ndio nyumbani kwetu, iko siku itafika mahali itashindwa kuishi. Mchango wenu nao kwenye kuhamasisha hifadhi ya mazingira ili dunia hii iendelee kutuhudumia miaka mingi ijayo. Sasa hivi tuko milioni 61 na Watanzania wanaongezeka milioni 2 kwa mwaka. Nani ndio umejua hiyo hesabu? Mpaka 2030 tutakuwa wangapi? Wanajua hesabu za haraka? Tutafikia milioni 70. Kama sasa ni wengi, miaka 5 ijayo tutaongezeka kwa milioni 10. Ardhi haiongezeki, wanadamu tunaongezeka. Kwa kutunza mazingira haya ili tuendelee ili ardhi iendelee kututunza, kutubeba, ni jambo kubwa sana. Mazingira yanaendelea kuharibika kama vile hakuna mwenyewe. Kwa hili nalo si jambo lile ambalo lilisababisha kuundwa, lakini niliposikiliza nimeona jamani, mnafanya jambo jema, endeleeni kulifanya. Pamoja na hayo, nasema tu kwamba msibweteke, bado zipo changamoto mbalimbali kubwa na ndogo ambazo hatupaswi kuiachia serikali peke yake, na mojawapo ni mmomonyoko wa maadili. Nao siku hizi changamoto kweli, utafundisha ulivyofundisha. Sisi wa kweli tunapeleka jando, tunapeleka unyago. Nilipeleka jando wajukuu zangu mwaka jana, mwaka juzi, walikuwa wengi kama 8 hivi. Mwanangu ya Mwenyezi Mungu wamekuwa wajukuu kama 15 kule. Basi nikienda kuwatembelea kule, Dad, Baba, Baba, can I get my iPad? Now the life is boring here. Kwamba anataka apate iPad yake. Kwamba sasa kipindi tumepita pale porini pale, yani walitoka hapo kwenye mateso kweli. Sasa siku anaachiwa pale, akirudi nyumbani yuko kwenye iPad, anachoangalia anakijua mwenyewe. Wewe ulikuwa mwalimu wa maadili.
Anakwenda kusoma maadili ya dunia, nayo ni mtihani mkubwa katika mazingira tuliokuwa nayo sasa ya utandawazi. Lakini tusikate tamaa, lazima tuendelee kupambana, tusikubali kushindwa, kwa sababu tukishindwa vijana hao watakuwa ndio hivyo. Mwanamume kuvaa sketi itaonekana kitu cha kawaida, kwa sababu ameangalia kwenye sinema au ameangalia kwenye muziki, kamwona mwanamuziki maarufu kavaa vile. Sasa nayo ni mitihani. Na yenyewe sisemi, maana itakuwa tatizo. Ila siku moja nawasimulia changamoto za malezi. Mwanangu mmoja nikamkuta kasuka nywele. Nikamwambia, sikiliza wewe, ngoja siku utakapokuwa baba, mwanao wa kiume asuke nywele, lakini wewe kwa vile ni mwanangu mimi, nyumbani kwangu usuki nywele, kafumue, na mimi nakusubiri. Alifumua, lakini ndio sasa kayapata wapi haya? Kwa sababu ameangalia kwenye nani kule, watu maarufu wamesuka, itaonekana kwamba ni mzee wa zamani, sawa basi. Lakini dingi bwana naye taabu. Sasa nasema tuna kipindi kigumu katika malezi, hayana ufundi kwa kweli, lakini tusikate tamaa, tuendelee kwa sababu kufanya kile ambacho unaona kwamba kinaweza kuwa na manufaa kwa watoto wetu ili tulee jamii. Jamii siku hizi haioni haya kuzungumzia kulipiza kisasi, kumwaga damu, tiana vilema, kudhulumiana, kufarakana. Haya ni mabadiliko yasiyokuwa na afya, hayana tija. Karibuni nchi yetu kana vitokea vya utekaji, kushambulia watoto. Nimeona jana juzi kwenye tangazo, kuna bwana mmoja kule Mbagala sijui ametoa picha za wanawe wawili hizo, hawaoni tu. Sasa hizi changamoto hizi tunahitaji kuhubiri amani, serikali iendelee kupambana. Nachosema tu kwa ujumla, endeleeni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukabiliana na changamoto zilizopo. Mmeeleza changamoto zenu, mmesema nizifikishe kama nikipata nafasi, maana sio rahisi kupata nafasi kwa rais. Nimekuwepo mie, najua, lakini siku nikiambiwa hebu njoo kakangu tushauriane hivi, basi na yenu nitayachomekea. Msiniulize kama nimeafikisha au sijafikisha. Kama amefika matokeo mtayapata. Kwa sababu nikipata nafasi nitasema, lakini na nyie mlezi wenu Pinda, mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu anakutana kila baada ya miezi miwili na mwenyekiti rais. Kimwambia yule rahisishaji kufika kuliko mimi nitoke Msoga kwa safari ya kwenda kumwona Mheshimiwa Rais. Lakini nimewasikia na wapeni pole, endeleeni kutafuta majawabu ya matatizo yanayowakabili, na pale mliposhindwa tafuteni njia mbalimbali. Mimi mmenisimulia, na mimi nikipata nafasi nitanong'ona. Well, Endeleeni kutumia kofia ya uongozi wenu wa dini kujenga imani kwa watu wenu, kutenda mema miongoni mwa wanakondoo mnaowachunga. Nyamazisheni maovu yasiendelee kufanyika na damu zisimwagike. Watu wabaya wasiache kutumia mwavuli wa dini kueneza chuki na kuchochea mifarakano katika jamii. Na tusiweke, lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba maovu yanaendelea kupitia kazi yenu nzuri na kwa ushirikiano na serikali na watu wema katika jamii kama vile viongozi wa kimila, tunapata matumaini kwamba mwelekeo wetu ni mzuri na huku mbele tunapokwenda matumaini yapo. Kama nilivyosema, sio kazi rahisi, lakini wanasema it is tough but the tough gets going. I believe you guys are tough enough. Mtaendelea kupambana. Baada ya maneno yangu mengi hayo, sasa niseme kwamba nawashukuru tena kwa kunialika, nawatakia mkutano mwema utakaojenga Tanzania iliyo njema zaidi. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni.